Kuturehemu kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Tunaalika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunaomba Roho Mtakatifu uweze kushusha uwepo wako ili Mungu Baba ukaweze kusimama kama mwalimu wetu, ukatusemeshe katika kile kiwango ambacho unataka watoto wako tukusikie kwa utukufu wa siku hii ya tano, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila hali ya kukosa usikivu wa ndani, hali ya kukosa utulivu wa kimazingira. Naomba Roho Bwana uachilie utulivu wa kutosha ndani yangu na ndani ya watoto wako, ili Mungu tukapokee neno la uzima katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote popote pale unaweza ukasema amen. Karibuni sana watu wa Mungu, tunaendelea na semina yetu na ujumbe tunaotembea nao unaitwa siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu kabla hazijatokea. Siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu kabla hazijatokea. Neno letu la msingi ni Zaburi ya 139 ule mstari wa 14 hadi wa 16. Hilo ndilo andiko letu la msingi la hii semina. Somo linaitwa siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu kabla hazijatokea. Leo tunaendelea mbele na kipengele kingine cha somo hili kinachoitwa maudhui ya kitabu cha maisha yetu. Maudhui ya kitabu cha maisha yetu ndio kipengele ambacho tunaendelea nacho ndani ya hili somo, kinaitwa maudhui ya kitabu cha maisha yetu, ambapo tunaenda kuangalia maudhui ya pili ya kitabu cha maisha yetu yanayoitwa matukio yanayomkuta mtu yasiyotegemea chaguzi za mtu. Ndio kipengele tunachoingia leo. Kwa nini yanaitwa maudhui ya pili? Nikukumbushe kama umesahau. Nakumbuka siku ya pili ya semina ndio tulianza hichi kipengele cha maudhui ya kitabu cha maisha yetu. Tukaona kuna maudhui mawili. Maudhui ya kwanza tukasema ni matukio yanayomkuta mtu kwa kutokana na chaguzi alizochagua kwenye mwenyewe kuishi. Matukio yanayomkuta mtu kwa kutokana na chaguzi alizochagua mwenyewe kuishi. Tukaona kuna matukio ya kimaisha ambayo yanaweza yakakupata kwa sababu ni wewe ndio umechagua kuishi na yakakupata, ambayo hata Mungu hakuwa amekusudia akupate kwenye kitabu cha maisha yako. Na tukaona chaguzi kadhaa ambazo zinaweza zikasababisha ukapata matukio mabaya ya kimaisha. Tukaona chaguzi ya kwanza ilikuwa ni njia za maisha. Tukaona kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Ukichagua njia ya mauti utapatwa na matukio mabaya. Tulipomaliza hiyo chaguzi ya njia, tukaja tukaangalia chaguzi nyingine tena kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ambayo ilikuwa ni chaguzi ya mtu kuishi kinyume na neno la Mungu. Tukaona pia unapojaribu kuishi kinyume na neno la Mungu, kuna matukio ya kimaisha lazima yatakupata. Tukapita hapo na kwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukaangalia vitu kadhaa ndani yake. Tukaja tukaangalia chaguzi ya tatu, tukasema ni kupenda maisha ya haraka haraka au ya mafanikio ya haraka. Tukajifunza, hiyo siku ilikuwa ni ya jana, habari za kupenda mafanikio ya haraka na madhara yake. Tukaona kitu cha muhimu kama Mkristo ni kuungojea wakati wa Mungu katika uvumilivu. Tukapita pale na kwenyewe Roho Mtakatifu akatuhudumia. Kwa hiyo kwa kufikia hapo siku ya jana tulikuwa tumemaliza maudhui ya aina ya kwanza ya kitabu cha maisha yetu ambayo yanaitwa matukio yanayomkuta mtu kwa kutokana na chaguzi alizochagua mwenyewe kuishi. Sasa siku ya leo ya tano tunaenda kwenye maudhui ya pili ya hichi kitabu cha maisha yetu. Tunaenda kwenye maudhui ya pili ambayo yanaitwa matukio yanayomkuta mtu yasiyotegemea chaguzi za mtu. Matukio yanayomkuta mtu yasiyotegemea chaguzi za mtu. Matukio yanayomkuta mtu yasiyotegemea chaguzi za mtu. Haya ndiyo maudhui ya pili ya kitabu cha maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai.
Kiukweli yapo matukio mengine ya kimaisha ambayo Mungu amempangia mtu yamkute, na yanaweza yakawa yanamfurahisha mtu sana pale yanapomkuta, yakawa ni matukio ya kumfanya afurahi ndani yake, awe na raha moyoni mwake pale yanapomkuta. Na matukio ya namna hiyo hakuna mtu asiyependa akutane nayo kwenye maisha, kwa sababu mwanadamu yeyote yule kiuhalisia anapenda mambo mazuri, na ndiyo maana anapokutana na matukio yanayompa raha ndani yake anajisikia vizuri na kuutamani wakati huo usipite kwake. Ila pia yapo na matukio mengine ya kimaisha yanayoumiza sana kiasi ambacho yakimkuta mtu yanamfanya avunjike moyo, hata akate tamaa juu ya masuala ya wokovu. Yapo na haya matukio ya namna hii, watu wengi huwa hawapendi kukutana nayo. Wengi wanapenda tu kukutana na yale matukio ambayo mtu yoyote akikutana nayo kwenye maisha yanampa raha, ila yale yanayoumiza wengi hatuyapendi. Lakini kiukweli kabisa, kwa Mungu wetu tuliye naye katika Yesu Kristo, unapoamua kuwa naye, jiandae kukutana na matukio ya aina mbili. Utakutana na aina ya kwanza, utakutana na matukio yatayokupa raha na amani ya furaha ya mwili na roho. Aina ya pili, jiandae, utakutana na matukio ambayo yatakupa huzuni na maumivu ndani yako. Ngoja tuangalie Zaburi ya 139 mstari wa 16. Zaburi ya 139 mstari wa 16 inasema namna hii: wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuwako ile ya kwanza. Kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa andiko hili ambalo ni andiko la msingi kwenye semina yetu, hata kwenye kitabu cha maisha yako mimi na wewe, Mungu ametuandikia kukutana na matukio ya aina zote mbili. Mimi huyu huyu mmoja, wewe huyo huyo mmoja. Mungu amekuandikia kwenye kitabu cha maisha yako. Kuna wakati utakutana na matukio ya kukufurahisha na kuna wakati utakutana na matukio ya kukuhuzunisha. Kwa hiyo uwe tayari kwa matukio ya aina zote. Lakini kwenye msingi wa hili somo letu tutajikita zaidi kuangalia yale matukio ambayo yakimkuta mtu yanamuumiza sana na kumpa majeraha. Kwa nini tutaangalia haya peke yake? Kwa sababu ndiyo ambayo yamewafanya Wakristo wengi wakafarakana na imani zao. Ndio maana tutajikita kwenye haya. Yale ambayo yanamfurahisha mtu hatutoyaangalia kwenye hii semina. Tutaangalia tu yale ambayo yakimkuta mtu yanamuumiza. Baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo ya tofauti wanapokutana na matukio ya kuwaumiza, wanadhania labda sio Mungu aliyeruhusu wayapate. Wanaanza kusema hivi, Mungu anaweza akaniumbaje? Mungu huyo huyo, Mungu huyo huyo akaruhusu mimi nije nipate mme, Mungu huyo huyo aruhusu mme aniache, au huyo sio Mungu. Wako watu wanasemaga namna hiyo. Hata Ayubu angeweza kusema kama wewe kwamba Mungu huyu huyu aje anipe mke, mke huyu huyu nipate shida anisaliti, aniambie nikufuru nife, huyu sio Mungu. Hata Ayubu angeweza kusema namna hiyo. Ayubu angeweza hata kusema kama wengine wanavyosema kwamba hivi ni Mungu kweli huyu aliyeruhusu nipate mtaji, niteseke, nijinyime, biashara ikue afu ghafla ife? Huyu sio Mungu. Hata Ayubu angeweza kusema namna hiyo kipindi ambacho mali zake nyingi na utajiri wake mwingi umepotea, umepukutika, umeisha, amefilisika, ameishiwa. Ayubu angeweza pia kusema namna hiyo, lakini kwa sababu Ayubu alijua Mungu aliye naye ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu wa kumtajirisha na ni Mungu wa kumfilisi. Ndio maana Ayubu hakupata shida wakati wa magumu yalipokuja. Kwa mtu wa Mungu, kitu ninachotaka hapa upate ni nini? Ni kwamba matukio magumu ya kimaisha tunaenda kuyaangalia muda huu yanatoka kwa Mungu pia. Sio kila magumu yanayokuja ni shetani.
Sio kila magumu yanayokuja ni kwa sababu ya chaguzi za maisha yako, ila mengine ni kwa sababu Mungu amekupangia ya kukute. Kwa hiyo hauna namna ya kufanya, lazima yatakukuta. Uwe na uhakika, hata Ayubu yale yaliyomkuta yalikuwa yalishaandikwa kwenye kitabu cha maisha ya Ayubu kwamba atazaliwa Ayubu, atapata mali, ataishi nchi ya Kusi, na baadaye atapata majaribu, mali zitaisha, mke atamsaliti, watoto watakufa, atapata majipu. Yalikuwa yalishaandikwa kwenye kitabu cha maisha ya Ayubu, ndiyo maana yalimkuta. Na watu hawajaelewa. Kasome kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, taelewa nini Mungu anaongea nawe muda huu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa hana namna anaweza akakwepa matukio yale, alikuwa hawezi kukwepa popote, maana alishaandikiwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata mimi na wewe magumu tuliyoandikiwa, hakuna mkoa unaweza ukakimbilia asikupate, hakuna nchi unaweza ukakimbilia asikupate. Na ndio maana kuna watu wananitazama muda huu walihama nchi wakizania kwamba huko walikoenda magumu hayatawapata, ndio yamekupata huko huko, unajuta saizi. Wako watu wamehama mikoa kibiashara, amehamia mkoa mwingine akizania kwamba anatafuta hali nzuri, ndio kwanza hali imezidi kuwa mbaya. Mtu wa Mungu, kama Mungu amekuandikia magumu yaje, hata ukahama nchi, ukahama mkoa, ukahama ukoo, ukasaliti ndugu, yatakukuta tu. Ili hali Mungu ndiye amepanga yakukuta. Ngoja muda huu tuangalie kipengele kinachoitwa matukio ya kuumiza kwenye maisha ni moto wa imani. Matukio ya kuumiza kwenye maisha ni moto wa imani. Neno la Mungu huwa linatueleza kwa habari ya kupitishwa kwenye moto kama dhahabu ili kutengenezwa, ili tutoke tukiwa tunang'aa sana. Neno la Mungu huwa linatueleza habari ya kupitishwa kwenye moto kama dhahabu ili tutengenezwe na tutoke tukiwa tunang'aa sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Tuangalie hapa kiundani wake. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza aya ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kiangalia haya maneno, mtu wa Mungu, yanatueleza kwa habari ya kufurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kuna maneno mawili hapa nataka mimi na wewe tuyasikie vizuri, ambayo Roho Mtakatifu anatuambia. Neno la kwanza ni hapa anapotuambia mmefurahi sana wakati huo. Kwa nini? Ina maana hawa watu ambao Petro alikuwa anawaandikia hili neno, kuna wakati waliupitia wakafurahi sana. Ndio maana anawaambia mlifurahi sana wakati huo. Ila kuna wakati pia umewaijia ambao ni wakati wa huzuni. Na ndio maana anawaambia jambo la pili hapa kwamba ikiwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kwa hawa watu, kipindi ambacho Petro anawaandikia huu waraka ni kipindi ambacho walikuwa wanapitia huzuni ya majaribu mbalimbali kwenye maisha yao, na Biblia haijafafanua ni majaribu ya aina gani au ni huzuni ya aina gani, ila imetaja tu huzuni ya majaribu ya namna mbalimbali. Ina maana yalikuwa sio ya aina moja, yalikuwa ni majaribu ya aina mbalimbali yalikuwa yamewapata na yakawafanya wahuzunike. Sijui kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Na lengo la hawa watu kupata majaribu haya ilikuwa ni Mungu anawajaribu imani yao. Narudia tena, lengo la hawa watu kupata hayo majaribu Ilikuwa ni Mungu anajaribu imani zao, na ndiyo maana ukirudi huku nyuma kidogo, Petro anawaambia ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu mbalimbali. Kitu nachotaka hapa upate ni nini? Ni kwamba huku kujaribiwa kwa imani za hawa watu ni kitu cha lazima. Ndio maana Petro anasema ikiwa ni lazima. Na kwa nini ni kitu cha lazima? Kwa sababu kilipangwa na Mungu. Kwa hiyo hawana namna ya kukwepa, ni lazima kiwapate na ni lazima. Halo, si kama unaelewa nini Roho Mtakatifu anakusemesha. Kwa wenye uelewa wa haraka, kuna kitu ameshapata hapa kwamba kama Mungu amekuandikia kwenye kitabu chako majaribu ya kupate, ni lazima yatakupata. Ndio maana nilikueleza kuhusu Ayubu, hakuwa na namna ya kukwepa. Na ndio maana hata hawa watu tunaoangalia muda huu ambao Petro alikuwa anaongea nao hawakuwa na namna ya kuyakwepa hayo majaribu, na yalikuwa ni majaribu yaliyokuja na huzuni sana ya kimaisha. Na ndio maana Petro akawa anawafariji kwamba imepata mnajaribiwa imani zenu. Na Petro akajaribu kuwaeleza thamani ya imani yao, akawaambia ina thamani kuu kuliko dhahabu. Alafu akawapa mfano wa dhahabu kwamba dhahabu ilionekana inang'aa, inapitishwa kwenye moto, inachomwa moto, inayeyuka, inaungua. Dhahabu ikishaungua kwa kuyeyuka kwa moto mkali sana. Kwa wale ambao mnafahamu watu wa madini, kawaulize kiwango cha joto kinachotumika kuyeyusha dhahabu ni kiwango cha moto mkali sana, si ule moto unaotumika kupikia nyumbani kwako, sio moto wa namna hiyo. Ule ni mdogo, ule ni mdogo, ila moto unaotumika kuyeyusha dhahabu ni moto mkali sana, kwa kiwango ambacho huwezi hata kuutumia kupikia chakula, maana chakula hakitoiva, kitaharibika. Ni moto mkali mno ambao ukiweka kidole chako kinaweza kikaungua kikayeyuka, hata usione kimeenda wapi, kwa sababu ni moto wa kiwango cha juu ndio ambao unatumika kuyeyusha dhahabu. Sasa Petro anawaambia huo moto huo ambao unatumika kuyeyusha dhahabu ambao ni mkali sana, ndio ambao Mungu anautumia kuchoma imani ili kuipima. Unajiuliza moto unakujaje? Ndio majaribu yanapokupata ya aina mbalimbali, sio ya aina moja. Kwa hiyo kwa uelewa mwepesi ni kwamba nikiona au ukiona majaribu yamekuja kwako, jua moto umekuja. Kwa ajili gani? Ya kupima imani yako, kuiona imekaaje. Na majaribu yanapokuja na huzuni inafuata. Kwa hiyo ukiona huzuni imeingia ndani yako, jua upo kwenye majaribu. Na ndiyo maana ishara ya Roho Mtakatifu inayokusaidia kuelewa kwamba msimu ulio nao ni msimu wa majaribu. Jaribu kupima kwenye situation za hali unazopitia. Ukijiona tu kuna vipindi vya kimaisha unapitia, na muda mwingi unakutwa na hali ya huzuni, hali ya kutamani ukae peke yako, hali ya kutamani usiongeongee na watu, hali ya kutamani kujitenga, hali ya kutamani kuwa na ukimya fulani binafsi, hali fulani ambayo muda mwingi unakuwa unajisikia tu upweke. Ukijiona unakutana na hali za namna hiyo, jua ni huzuni inayokuonyesha kwamba upo kipindi cha majaribu. Halo, ukiwa kipindi cha namna hiyo, usifanye maamuzi yoyote. Ukifanya maamuzi kwa kukurupuka, utamkosea Mungu na utapoteza kile unachojaribiwa, utafeli. Unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha sana ndani yako kuvumilia mpaka ile huzuni ipite. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Kama moyo wako unakusukuma kuomba toba, endelea kuomba toba. Kama moyo wako unakusukuma kushukuru, shukuru. Kama ukienda kuomba wakati mwingine uelewe unaomba nini, unajikuta unalia, wewe lia tu mpaka siku ile hali imeondoka ndani yako, ndio utashangaa unapata wazo jipya kwenye fikra zako, ufanye nini? Ukiona namna hiyo, jua ule moto umepita na hapo umeshinda. Ila ukifeli ukaenda kinyume, utajikuta unakosa amani zaidi na unapoteza kile ambacho Mungu alikuwa anakujaribu. Na ndio maana mtu wa Mungu, kitu nachotaka hapa udake ni nini? Ni kwamba Ukiona magumu ya namna hiyo yanakukuta, ni sehemu ya maandishi ya kitabu chako ili kujaribu imani yako. Tufanyia kazi kama Mungu alivyokushauri mahali hapa, vumilia huku ukiomba na kusali, Mungu atakuvusha. Kwa nini nakueleza habari ya kuvumilia wakati wa majaribu? Kwa sababu majaribu yanapokuja kwako, kuna vitu viwili pia vinatokea kwako. Majaribu yanapokuja kwako, na kuna vitu viwili vinatokea kwako ambavyo Mungu anakuwa anakupima. Kitu cha kwanza, Mungu anakupima uimara wa imani yako, na kitu cha pili, Mungu anakuwa anakuandaa kwa ajili ya kiwango kipya cha kuinuliwa kwako. Mungu anapima imani yako. Alafu kitu cha pili, Mungu anakuwa anakuandaa kwa ajili ya kiwango kipya cha kuinuliwa kwako. Mungu siku zote anapenda kuwainua watu wake kutoka levo ya maisha moja kuwapeleka levo ya pili ya maisha. Jinsi Mungu alivyo, ukimpokea leo Yesu ukamwongokea Kristo kama shandarabosaka, ukapata neema ya kuanza kufanya huduma ukawa mtumishi. Mungu alivyo hatakuacha hapo hapo, ataendelea kukuinua, ataendelea kukuinua. Nakumbuka mimi wakati nimeanza kuhubiri, nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 17 shuleni, no, kanisani, kwenye kikundi cha sala cha Karismatic. Ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza naanza kuhubiri. Kahubiri Karismatic parokiani kwetu kanisani kwenye watu wengi, nikahubiri mahala pale. Afu nilihubiri nakumbuka, bila kuwa na andiko la Biblia, ila nilikaa tu kwenye daftari langu nikaandika pointi, nikaandika maelezo, nikaandika tena. Nilihubiri kitu kinachoongelea masuala ya kujaribiwa kwa imani, kitu kama hicho. Nikahubiri hilo somo pale parokiani bila kuweka andiko. Nilivyohubiri pale kwa mara ya kwanza, watu walipokea kweli kweli. Mara ya pili nikaenda nikahubiri shuleni kwetu nakosoma, nikaenda nikahubiri, nilikuwa niko form 4 kipindi hicho, kidato cha 4, nikahubiri. Nilivyohubiri mara ya pili nikawa nina andiko la kusimamia. Nikaja kuhubiri mara ya tatu tena parokia. Niliporudi kuhubiri mara ya tatu parokia, nikawa na maandiko zaidi ya mawili ya kusimamia. Kitu ninachotaka hapa upate nini? Ni kwamba nilipohubiri mara ya kwanza, kiwango changu hakikuniruhusu niwe na andiko. Ndio maana sikuwa na andiko, na hata dakika sikuhubiri nyingi kama nilivyokuja kuhubiri mara ya pili, nikawa na andiko na nikaongea muda mrefu zaidi. Nikaja kuhubiri mara ya tatu, nikawa na andiko zaidi ya moja na nikaongea muda mrefu zaidi. Nini nataka upate hapa kwenye hii shuhuda ya maisha yangu ninayokupa ni kwamba Mungu alikuwa ananiongezea kiwango siku hadi siku. Kadiri ninavyofanya ndivyo anavyoongeza kiwango, anavyoongeza kiwango. Si kama unanielewa vizuri, mtu wangu. Lengo la kukupa mfano ni nini? Nataka upate kwamba Mungu anapoleta majaribu kwenye maisha yako, anakuwa anakuandaa kwa ajili ya kiwango kipya cha kuinuliwa kwako. Mungu hakuachi hapo hapo, lazima akuongezee kiwango. Leo ulisimama hapa, kesho usimame pale. Mungu wetu alivyo, ukifungua biashara ya mtaji wa 100,000, kama we ni mtoto wake, hatakuacha ubaki hapo hapo kwenye mtaji wa 100,000. Lazima atafanya namna ya kukuongeza mtaji wa 200,000, upate mtaji wa 300,000, 400,000. Lazima biashara yako iinuliwe. Mungu ukiingia kwenye ndoa hawezi kuacha kiwango cha mahusiano kiwe hapo hapo. Ndio maana ataendelea kuiboresha ndoa yako na itaendelea kuwa na kiwango cha mahusiano yaliyo bora. Huyo ndiye Mungu wetu, hamwachi mtu hapo hapo. Vitu vya Mungu havipunguagi, kwamba ulianza mtaji wa milioni ghafla vinafilisika unapotea. Huyo sio Mungu, ila vitu vya Mungu vinaendaka vinaongezeka, na kitu cha Mungu hata kikipungua ni kwa muda, ghafla kitanyenyuka tena. Huyo ndio Mungu wetu. Kwa kitu nachotaka hapa upate mtu wa Mungu ni kwamba ule mchakato wa Mungu kukufanyia namna ya wewe kuinuka ndio unaitwa kujaribiwa. Narudia tena, Ule mchakato wa Mungu kufanya namna ili uinuliwe ndiyo kunaitwa kujaribiwa kwa imani. Nikupe mfano wa bwana mmoja ili kuendelea kuongeza uelewa wako. Najua umeshaelewa, lakini kuendelea kuongeza zaidi uelewa wangu na wako. Palikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Mashaka. Mashaka alikuwa ni fundi cherehani mzuri sana, ila alikuwa ni wa kike. Sije ukasikia Mashaka ukazani wa kiume. Mashaka alikuwa fundi cherehani wa kike mzuri sana na alikuwa mwaminifu. Mashaka ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumiliki kiwanda chake binafsi cha nguo. Ndio ilikuwa ndoto kubwa ya Mashaka. Basi Mashaka akaanza kwa kushona cherehani nguo kwa cherehani nguo nje ya nyumba yake. Watu wanamfuata pale nje ya nyumba yake, anawashonea nguo wanaondoka, anawashonea nguo wanaondoka. Akawa mwaminifu sana kwenye kumtolea Mungu mafungu ya kumi. Na kila Mashaka alipotoa fungu la kumi, alikuwa anamuomba Mungu neema amsaidie apate kiwanda cha kwake cha nguo. Ingali muda huo alikuwa anashona nje ya nyumba yake, hana hata ofisi ya kukodi. Basi Mashaka akaendelea kwa uaminifu wote. Mara siku moja Mashaka akaanza kuona cherehani yake inaharibika haribika, akiingiza uzi akishona inatema uzi pembeni, haishoni inavyotakiwa, mafuta yanaisha. Mara kwa mara akishona nguo mbili tatu anaita fundi, akishona nguo mbili tatu anaita fundi, akishona nguo mbili tatu anaita fundi. Mashaka akaanza kukata tamaa juu ya ile cherehani yake, akaanza kuvunjika moyo, akaona cherehani yenyewe inaharibika haribika, inavurugika vurugika, akawa analalamika mwenyewe. Lakini Mashaka kwa sababu alikuwa ni muombaji, akaendelea kuomba mbele za Bwana bila kuvunjika moyo. Lakini siku moja Mashaka akiwa anatembea kutoka kanisani, akakutana na rafiki yake aliyesoma naye zamani sana. Huyo rafiki yake wakasalimiana naye akiwa kwenye gari la kifahari, akaongea na Mashaka mawili matatu. Mashaka katika kutambulishana, wewe siku hizi uko wapi, unafanya nini? Mashaka akamwambia mimi ni fundi cherehani. Yule akamwambia mimi siku hizi ni mkurugenzi wa manispaa fulani. Mashaka akashangaa, leo ulipata bahati hivyo? Akasema ya, niliteuliwa na rais, mimi ni mkurugenzi hivi na hivi. Basi akawa amempa ofa ya cherehani mpya. Mashaka akafurahi, akapata cherehani mpya tatu, baada ya yule bwana kumweleza kwamba kuna mradi fulani wa kiserikali watu watapewa vitendea kazi bure wa wajasiriamali. Akamconnect Mashaka, akaingia kwenye huo mradi akapewa cherehani tatu. Basi Mashaka akafurahi kweli, akapata cherehani tatu. Kumbuka, kabla ya kupata hizo cherehani tatu alipitia kipindi cha kujaribiwa cha cherehani kuharibika haribika. Alivyovuka hapo akapata neema ya cherehani tatu. Twende pamoja kwenye hii hadithi. Basi Mashaka alipopata zile cherehani tatu akaona kama ofisi imekuwa, akakodi room, chumba, akaweka zile cherehani tatu, akaajiri wadada wawili wengine, kwa akawa yeye na wafanyakazi wawili, na idadi ya wateja ikaongezeka. Kwa Mashaka ofisi yake ikakua. Ndoto yake sio kuishia kwenye hilo duka aliloweka nguo za cherehani na yeye yuko humo. Lengo lake ni kiwanda cha nguo. Ana ndoto kubwa kweli kweli. Basi Mashaka akawa anaendelea na ufundi wake pale ndani, akiendelea kushona nguo, kushona nguo pale ndani. Ameajiri na wadada, wakaja na watu wengine pia kuendelea kuomba kazi, kwa sababu Mashaka mtaji umekuwa, jina limekuwa, ongezeko la watu limekuwa. Akaongeza cherehani, akaongeza na kuajiri, akawa na watenda kazi sita na yeye wa saba. Karabo shangarabasaka. Ghafla siku moja Mashaka akawa amechaji simu kwenye banda lake hilo la cherehani. Alipochomoa simu yake kwenye chaji, akasahau kuzima soketi pale ukutani, kuzima switch. Basi kafikia muda wa kufunga duka cherehani, ile banda lao la cherehani, usiku akafunga akaondoka. Panya wakaja. Siku zote kwenye maduka yale ya mafundi cherehani, panya wanapenda kweli kweli. Panya akaja akawa anachezea chezea pale kwenye nyaya, shoti ikapiga, kanasa nguo, nguo zikaungua, banda lote la Mashaka likaungua. Karabu shandara. Basi asubuhi Mashaka anasikia taarifa kwa watu kwamba kule mjini maduka yameungua moto, Mashaka hakujua kama ni mtaa wake na eneo lake, akaondoka. Anakwenda pale, anakuta moja ya maeneo yaliyoungua ni kwenye duka lake, limeungua, nguo za wateja zimeteketea, cherehani zake zimeteketea. Mashaka alilia, alivunjika moyo, aliumia, aliumia, akapata paka stroke. Akiwa anaendelea akakaa kitandani miezi mitatu, ainuki, ananyanyuliwa tu. Basi waombaji wenzake wakawa wanamfuata kuomba naye pale nyumbani kwake, wanamtia moyo, wanamtia moyo. Akawa anaendelea kulikava taratibu. Siku moja Mashaka akatembelewa na moja ya wateja wake ambao walikuwa wana vitu vyao vimeungua pale dukani. Akamfuata Mashaka nyumbani mwake. Nakumbuka tayari Mashaka ameshakuwa na madeni ya nguo za watu. Yule mteja akafika akamwambia Mashaka, vitu vyangu vimeungua kwenye banda lako la cherehani, nimesamehe. Mashaka akafurahi, akamwambia lakini nilikuwa nina ushauri kidogo kwako. Mashaka akamuuliza ushauri gani? Akasema kuna kitu kimoja kinaitwa pete ya bahati. Pete ya bahati? Akasema mimi kuna mahala huwa naenda kusali kwa nabii. Huyo nabii anakuvisha pete ya bahati, anaiombea, anaimwagia na mafuta. Baada ya hapo mambo yanabadilika kwako. Mimi nakushauri Mashaka, ama huko unakosali hakuna nguvu za Mungu kweli, twende kule. Mashaka akasema hamna, kuna nguvu za Mungu. Akasema basi labda huenda Mungu hajakuonekania, jaribu na madhabahu nyingine. Mungu si yule yule bwana, twende kwa yule nabii wangu, anakupa pete ya bahati, anaimwagia mafuta, unalipa 500,000. Baada ya hapo mambo yako yanakunyokea, vitu vyako vyote vilivyopotea Mashaka, na uhakika vitarudi. Mashaka akasema kweli? Akasema eh. Basi Mashaka akawa amekaa na tafakari, anafikiria lile wazo siku mbili tatu. Afya yake ilipoimarika, akampigia simu ule mteja wake, akaenda naye huko kwa nabii wa pete ya bahati. Akafika. Alipofika amekaa kwenye kiti, ndani ya moyo wake hakuna amani. Ramashaka. Kuna msukumo unaomwambia ondoka humu, ondoka humu, ondoka humu. Mashaka naye asikii ule msukumo, anaendelea kusikiliza mahubiri ya yule nabii wa pete ya bahati. Baadaye ilipofika muda wa huduma, yule nabii akasema, humu ndani leo kuna mtu ambaye ana matatizo sana. Ninaonyeshwa kwamba yuko mtu hapa ambaye alikuwa na duka kubwa la mcherehani, ameajiri, limeungua, limefanya moja mbili tatu, limefanya hivi na hivi, na Mungu anataka kumfungua huyo mtu, naomba aje mbele. Mashaka akasema mbona kama ni mimi? Ndani ya moyo wake Mashaka akasema itakuwa huyu ni mtu wa Mungu kweli, yaani hali na hamna aliyemwadisia na amejua, sijui niende. Moyo sauti nyingine namwambia usiende. Sasa uzuri mmoja, Mashaka alikuwa amekaa nyuma kabisa, na yule bwana kanisa lake lina waumini wengi zaidi ya 3,000. Ni ukumbi mkubwa sana wa msongamano wa watu, watu wamejaa kweli kweli. Basi Mashaka akati anajishauri aende au asiende, akainuka akasema aende. Na kilichompa nguvu ya kuinuka ni baada ya kumsikia yule bwana kule mbele anasema, huyo dada na hapo alipokaa amevaa blausi ya njano, sketi sijui ya rangi fulani, na Mashaka akijicheki ndivyo alivyovaa. Oh, Mashaka akasimama. Ile anasimama, akasikia sauti inamwambia usiende. Mashaka akatoka nje. Akatoka nje akajikuta amekimbia, akarudi nyumbani kwake. Akakosa amani kutwa nzima. Baadaye yule rafiki yake akamfuata nyumbani kwake kwenda kumwambia kwa nini nabii alipokuita ukwenda mbele, umechezea bahati. Mashaka akamwambia rafiki yake, naomba uniache kwanza, uje kesho, sina muda wa kukujibu. Akaondoka. Mashaka akaingia kufanya toba, maana alianza kuona anakosa sana amani. Akawa tu anatubu na yeye haelewi kwa nini anatubu. Alafu anajiuliza, Mungu, mbona yule mtumishi ni wa kweli? Na kinachompa Mashaka uhakika wa kumwambia Mungu yule mtumishi ni wa kweli ni ile alivyoona kabisa yule mtumishi ametoa unabii wa kitu asichokijua. Mashaka akawa anamlalamikia Mungu, kwa nini usingeniacha niende? Kwa nini usingeniacha niende? Basi baadaye Mashaka akawa amelala usingizi, akaota ndoto.
Kaota ndoto, mtu anamwambia kwamba kama ungeenda pale mbele ulikuwa umepoteza neema yako ya kupata kiwanda, ila kwa kuwa ukwenda pale mbele kiwanda chako ki karibu, endelea kuuvumilia na kuungojea wakati wa Bwana. Mashaka akasimama. Mashaka akasema, hii ndoto ikoje? Ikamsumbua, akabidi amfuate menta wake, yani mtumishi ambaye amekuwa akimtumia kumuongoza mara kwa mara. Akamfuata baba yake wa kiroho kwenda kumshirikisha hiyo ndoto. Baba yake wa kiroho akakaa kuomba pamoja na Mashaka. Baba yake wa kiroho akaonyeshwa kitu, akamwambia Mashaka, nimeona ndani yako kuna mahala umemkosea Mungu, ulianza kupata wasiwasi ukaenda sehemu sio sawa. Wakafanya naye toba, afu akamshauri akamwambia, tulia kwanza katika hichi kipindi ulicho nacho. Kuna ndugu yangu anaishi Marekani. Huyu ndugu yangu huwa ana ndoto kubwa sana ya kufungua kiwanda hapa Tanzania, na ni kiwanda cha nguo. Kwa hiyo kwa sababu na wewe pia una ndoto ya kufungua kiwanda cha nguo, nitakushirikisha naye, ushare naye mawazo, huenda mkafika naye pamoja. Mashaka akasema kweli? Akasema ndio. Basi Mashaka akatulia pale. Baadaye yule jamaa kweli, mtumishi yule akamuunganisha na huyo ndugu yake wa Marekani, wakaongea, wakaona wanafanana mawazo. Yule ndugu yake akampenda kweli Mashaka, akamfanyia utaratibu, akamtumia na nauli. Mashaka akaenda Marekani. Wakafika kule wakaonana, wakayajenga vizuri. Baadaye akampa Mashaka mtaji wa kuanzia wa dola 5,000, akaja nao Tanzania. Dola 5,000 ni kama milioni 12, 13 za Kitanzania. Basi au kama milioni 11 hivi, dola 5,000. Mashaka akaja na ile dola 5,000 hapa Tanzania. Mashaka alivyokuja moja kwa moja akanunua eneo la milioni 7. Alivyonunua eneo akamshirikisha yule bwana, nimenunua eneo tayari. Wakaendelea kushirikiana, wakajenga eneo, wakamaliza kila kitu, wakajenga na kiwanda. Afu kilivyokamilika tu kile kiwanda, yule bwana kule Marekani akawa ametaka kuja kukiona, akaja kukiona, kafurahi, wakafanya misa ya uzinduzi, kazi ikaanza pale kiwandani. Yule bwana akamwambia Mashaka, sasa hichi kiwanda tutafanya kazi kwa muda wa miaka 5, utakuwa unanilipa kidogo kidogo. Miaka 5 ikipita kitakuwa cha kwako peke yako, hakitakuwa tena shared na mimi. Kwa saizi kaendelea kusimamia. Wakaanza kufanya kazi na Mashaka. Miaka 5 ikapita, Mashaka akawa mwaminifu, akamlipa yule bwana hela zote walizotumia kujenga. Yule bwana akamwambia, kuanzia saizi ni cha kwako, mimi nitajenga kingine. Niishie hapo kwenye hadithi yangu. Kwa hiyo ndoto ya Mashaka ikakamilika namna hiyo. Mashaka akamshukuru sana Bwana. Sasa kitu ambacho nimetaka upate kwenye hii shuhuda au mfano, ni sio shuhuda, mfano niliyokuwa nakupa wa Mashaka, ni uone namna ambavyo kupitia kisa hichi au hii case study ya Mashaka tumejifunza, tumemuona Mashaka binti aliyekuwa na ndoto ya kuwa fundi cherehani, ila alibidi apitishwe kwenye majaribu magumu kama moto wa kujaribu imani yake ikoje. Jaribu la kwanza la Mashaka ilikuwa ni cherehani moja aliyokuwa nayo kuharibika haribika. Lilipovuka hilo jaribu, akainuliwa kiwango kingine, akapewa kiwango cha kumiliki duka na mashine za kutosha. Likaja jaribu la pili kwa Mashaka, ikawa ni jaribu la ofisi nzima kuungua moto. Lilipopita hilo jaribu, likawa na ugumu zaidi, likaja na magonjwa hapo hapo. Ndiyo maana Mashaka akapata na stroke, na magonjwa yakamfanya apitie kipindi kigumu cha kitandani zaidi ya miezi 3. Hasimami, hafanyi lolote, anahudumiwa kila kitu. Baada ya hapo likaja na jaribu jingine hapo hapo, jaribu la kumsukuma Mashaka amwache Mungu wa kweli ahamie kwa miungu mingine. Ndiyo maana akasukumwa aende kwa nabii ambaye ni wa uongo. Hapo hapo likaja jaribu la uaminifu, akaja akaunganishwa na mtu wa nchi nyingine ili wafanye naye kazi pamoja, akawa anampa hela nyingi ili azifanyie utendaji. Ikawa ni kumjaribu Mashaka kiwango chake cha umiliki wa fedha kikoje. Kabla hajapewa za kwake, akapewa za mwingine azimanage. Mashaka akavushwa hilo jaribu, akaingia jaribu jingine la kujaribiwa miaka 5 la kulipa kidogo kidogo share bei ya kile kiwanda.
Mpaka akakamilisha ile bei yake, ndiyo ikawa ya kwake. Kwa nini alijaribiwa namna hiyo? Ili apimwe nidhamu yake ya utunzaji fedha ikoje. Maana ndoto aliyo nayo ya kumiliki kiwanda ni ndoto kubwa, sio ndogo. Ni ndoto ambayo itabidi aajiri watu wengi na ahudumie watu wengi. Kwa kama hana nidhamu ya kutunza fedha, hawezi kuwa na nidhamu ya kuhifadhi mishahara ya kuwalipa wengine. Atakuwa bosi ambaye halipi watu mishahara. Oh, kama umesikiliza vizuri shuhuda ya Mashaka, yuamkini wewe ni Mashaka eneo lilopo. Kuna ndoto iko ndani yako, kuna vision iko ndani yako, kuna maono yako ndani yako, kuna picha ya kiwango kikubwa cha kimaisha unaona mbele yako, iwe ni kiwango cha huduma kubwa, unaona huduma mbele yako, kama ambavyo Mwalimu Petro akikaa anaona madhabahu kubwa ya studio ya Jerusalem Family TV. Sijui wewe unaona nini, lakini nataka nikwambie hivi, oh, hiyo ndoto haitotimia. Lazima umepitishwa kwenye moto kwanza, na uwe tayari kuvumilia, maana katikati ya huo moto kuna kujaribiwa kwa imani, katikati ya huo moto kuna kuinuliwa kiwango cha maisha kutoka kwenye kuwa fundi cherehani wa mtaa. Bwana atakupeleka ukawe na ofisi, Bwana atakupeleka ukawe na kiwanda, na utajulikana kila eneo, kila eneo watajua wewe ni nani. Kwa sababu gani? Mungu yuko upande wako. Oh, haleluya! Kanisa la Bwana, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, kanisa la Mungu aliye hai. Mandarabu shakarabaseke ribo shakarabasa. Ndio maana Roho Mtakatifu anakusemesha muda huu. Katika mateso unayopitia sasa ni kwa muda tu. Majaribu ulionayo sasa ni kwa muda. Majaribu hayatakuwa ya kudumu. Angalia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 hadi 25, neno la Mungu linavyosema. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 hadi wa 25, neno la Mungu linasema: kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, na imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Afuongezea na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 18. Ongezea na Warumi sura ya 8 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema namna hii. Neno la Mungu linasema namna hii. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Ukichukua hii Maombolezo na hii Warumi ukivijumlisha, kuna maneno machache ndani yake ambayo yanakusaidia kuelewa vizuri juu ya kumngojea Bwana. Kwanza yanatueleza kwamba msiba na pakanga na mateso ambayo huyu Maombolezo anayasema hayatokuwa ya kudumu kwake. Kwa nini? Kwa sababu ana tumaini moja ndani yake, na tumaini alilonalo ndani yake ni linatokana na huruma za Bwana zilizopo, kwa sababu kwa huruma za Bwana hatuangamii na kwa rehema zake hazikomi. Ramashakarabaseke. Kwa hiyo anajifariji kwa sababu anajua ziko huruma za Bwana zitakazomfanya asiangamie. Na ukija kwenye Warumi anatueleza kwa habari ya kutokuyahesabu mateso kama ni ya kudumu, anayahesabu kama ya muda. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika ndani yake majaribu anayopitia hayatokaa milele, ni kwa muda. Na ndio maana ninachotaka hapa nikusemeshe katika Roho Mtakatifu. 2022, tathmini ilikuwa ni mwaka wa aina gani kwako? Tathmini tu. 2022 mwaka ambao ulipita kwenye majaribu mengi. Kama ulipita kwenye majaribu mengi, tathmini namna hii. Je, unaona yatakuwa ni ya kudumu au unaona yatapita? Kwa mujibu wa mafundisho yetu, ongeza kitu kipya ndani ya moyo wako kwamba 2022 itapita na majaribu yake yatapita. Itakuja kurasa mpya 2023 ina mambo yake. Jiandae. Cha muhimu tu Kumbuka neno hili siku zote, kwa rehema za Bwana hatuangamii. Hata kama yakaja mateso namna gani, jua hautoangamia. Kwa rehema za Bwana ni kwa muda na yatapita. Haleluya, mtu wa Mungu. Muda huu tumalizie kuangalia kipengele kinachoitwa Yesu naye alipitia magumu kwa sababu alikuwa ameandikiwa. Yesu naye alipitia magumu kwa sababu alikuwa ameandikiwa. Hichi ndio kipengele ambacho tutaendelea nacho siku ya kesho. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea na hichi kipengele. Na pia kabla tujaenda kwenye maombi, siku ya kesho ndiyo fainali ya semina yetu. Kesho ndio tunahitimisha hii semina yetu ya kutathmini mwaka 2022 kuelekea 2023. Kama una swali lolote na kuruhusu kuuliza, unaweza ukauliza kwenye SMS swali lolote lile, na kesho tunapohitimisha hii semina nitayajibu maswali yote vile Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Na pia kama una jambo lako unatamani tuliombee kesho, unaweza ukashare na sisi kwa prayer point tukaliombea kesho mahali hapa tunapohitimisha semina, na Mungu ataendelea kutubariki. Na kama Mungu anakugusa kutoa sadaka yako kwa ajili ya semina hii na kuendelea kuchangia ujenzi, pia unaweza ukatoa kwa njia ya namba zetu za sadaka, na Mungu ataendelea kukubariki. Muda huu tutaenda kuomba kwa ajili ya watu wote ambao wamepita kwenye majaribu mengi na wamejeruhiwa. Tutaenda kuomba neema ya uponyaji wa majeraha ndani yao. Kama unajua kuna majaribu umepita mengi mwaka huu na umejeruhiwa ndani yako, tutaenda kuomba mbele za Bwana kwa ajili yako. Yamkini kuna majaribu ambayo umepitia mwaka huu yameumiza sana moyo wako kiasi ambacho ukisikia neno Mungu unaona kama haiwezi kukusaidia. Kuna wengine ambao umepita majaribu kiwango ambacho hauna tena mtu unamuona anaweza akakufariji ukafarijika. Umeumia kiasi ambacho hata kuna watu hautaki tena kuwaona, kuna maeneo hautaki tena kutembelea, jinsi ambavyo majaribu yamekuumiza. Tutaenda kuomba toba mahali hapa kwa ajili yako, na kama uko tayari Mungu aweze kugusa moyo wako, we ni moja ya hao watu ambao unajua umejaribiwa na umejeruhiwa, na kwa kujeruhiwa huko umejifikia hatua ya kujikatia tamaa. Tutaomba pamoja mahali hapa, tutaomba pamoja mahali hapa. Rabashanda rabasaka. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Mungu wetu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu Mungu mwenye nguvu, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu mfalme wa wafalme, tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Rabashanda rabosaka ye raboshaka rabasaka. Sema ya maneno nyuma yangu, sali kwa imani. Mkono wa Bwana unaenda kubadilisha maisha yako. Sema, ee Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, wema na fadhili zako. Sema, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako mimi mtoto wako, ninatubu na kuungama kwako katika jina la Yesu. Naomba Mungu unisamehe mimi fulani, taja jina lako, Naomba Mungu unisamehe mimi Petro, maeneo yote ambayo nimepita kwenye majaribu, nikajeruhiwa moyo wangu, nikaumizwa moyo wangu. Ninaomba Mungu unisamehe kwa sababu nilishindwa kuyapokea mapenzi yako ulioniandikia kwenye kitabu cha maisha yangu. Ndiyo maana ninatubu leo na kuungama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu unisamehe, naomba Mungu unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu unirehemu kwa msaada wa damu ya Yesu. Ninarudi kwako mimi niliye mwana mpotevu. Ninaomba Mungu unipokee. Naomba Mungu uanze upya na mimi. Naomba damu yako ipite sasa. Bwana, naomba uniondolee majeraha yote yaliyojeruhika kwenye moyo wangu. Naomba damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wangu niponye majeraha. Naomba damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wangu niponye majeraha. Naomba damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wangu niponye majeraha. Naomba damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wangu niponye majeraha. Naomba damu ya Yesu ipite ndani ya moyo wangu niponye majeraha. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea tu kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kusema haraka haraka, endelea kusema haraka haraka, endelea tu kusema haraka haraka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Popote unaponitazama, popote unaponisikiliza, usinyamaze. Endelea tu kutamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea tu kutamka, endelea tu kutamka. Kadiri unavyotamka, oh, ndivyo damu ya Yesu inavyopita kwenye moyo wako, ndivyo inavyopita kwenye moyo wako, ndivyo inavyopita kwenye moyo wako. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba umguse huyo mama, naomba umguse huyo baba, naomba umguse huyo kijana wa kike kwa wa kiume, gusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba damu ya Yesu iguse huo moyo, iguse huo moyo, iguse hiyo nafsi, ili hayo majeraha yaliyokaa kwenye nafsi ya huyo mtoto wako kutokana na magumu aliyopitia na majaribu aliyopitia, amebaki na majeraha ndani yake, amevunjika moyo ndani yake. Naomba neema ya uponyaji wa hayo majeraha katika jina la Yesu. Naomba imshukie hapo alipo, naomba ikushukie hapo ulipo. Pokea neema ya kuponywa majeraha, pokea neema ya kuponywa majeraha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wako ambao wamejeruhiwa kwa madeni yaliyofululiza kwenye maisha yao, wamejeruhiwa kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya madeni, kwa ajili ya madeni, katika jina la Yesu. Majeraha yaliyokushikilia kwa ajili ya madeni, na yaamuru ya kuachie, na yaamuru ya kuachie katika jina la Yesu Kristo. Majeraha yaliyoshika moyo wako kwa ajili ya matatizo ya ndoa, kwa ajili ya matatizo ya ndoa. Maana wako watu hapa wamepita kwenye majaribu mengi ya ndoa, majaribu mengi mfululizo ya ndoa, kiasi ambacho amejeruhiwa na ndoa, anaona ndoa si kitu tena, amechukia mambo yanayoitwa ndoa, amechukia kitu kinachoitwa mwanaume, amechukia kitu kinachoitwa mwanamke kwa ajili ya majeraha ya ndoa. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite kama mshale wa moto kwenye moyo wako, iondoe hayo majeraha sasa katika jina la Yesu. Na amuru majeraha ya ndoa yaliyoshika nafsi yako yakuachie sasa, yakuachie sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na mapepo yaliyokuja yakakazia hapo, yakakazia hapo, pepo toka kwa jina la Yesu. Achia huyo mtoto wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Oh, naomba kwa ajili ya watu ambao wamejeruhiwa na majeraha ya maisha ya kiroho, wameumizwa kwenye fellowship zao, wameacha huduma, wamekana kabisa kwenda fellowship, wamekana kabisa kwenda kanisani kwa sababu wamejeruhiwa na wapendwa wenzao, wamejeruhiwa na watumishi wenzao kwa sababu ya majaribu waliowapitishia. Wamesingiziwa wamekula sadaka, wamesingiziwa wamekula kondoo, wamesingiziwa vitu vya uongo kwenye utumishi, kwenye maisha ya kiroho. Damu ya Yesu ipite kwenye huo moyo wako. We mtu wa namna hiyo, popote unaponisikiliza, pokea neema ya kusamehe, pokea neema ya kusamehe. Majeraha hayo toka ndani yako kwa jina la Yesu. Naomba neema ya uponyaji wa hayo majeraha ishuke sasa, ishuke sasa, ikuponye mahala ulipo, ikuponye mahala ulipo katika jina la Yesu Kristo. Rabu shakaraba ripo rakasandarabashaka. Wako watu hapo wamejeruhiwa, ribandereborikamakasaka na marafiki zao, wamejeruhiwa na marafiki, wamejeruhiwa na marafiki, Waliowaamini wakashare nao siri za maisha, wakawasengenya na kuwaumiza. Katika jina la Yesu, mahala ulipo mtu wa namna hiyo, naomba neema ya uponyaji wa hayo majeraha ndani yako ikushukia, ikushukia, ikushukia. Mungu, naomba umguse hata huyu mtoto wako anaelia muda huu, kwa sababu amejeruhiwa na ndugu zake aliozaliwa nao tumbo moja, wamemuumiza, wamemuumiza, maana amewasaidia sana, lakini hao ndugu wamegeuka kuwa mwiba. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naomba umponye huyu mtoto wako dhidi ya majeraha aliyonayo juu ya ndugu zake, katika jina la Yesu. Neema ya uponyaji wa hayo majeraha shuka ndani yako sasa, shuka ndani yako sasa, shuka ndani yako sasa, katika jina la Yesu. Hata huyu mama aliyejeruhiwa na wakwe zake, Mungu naomba umponye hayo majeraha katika jina la Yesu Kristo. Raba shaka raba seke. Wako watu hapa wamejeruhiwa na majeraha na wafanyakazi wenzao maofisini, katika jina la Yesu pokea neema ya kuponywa hilo jeraha sasa. Damu ya Yesu ndani yako, damu ya Yesu ndani yako, hayo majeraha toka katika jina la Yesu. Rabo shanda rabasaka ripo rakashikiribobo sandarabakuria makaraba ripo rakashikiribobosaka. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante. Sema kwa sababu umeniponya majeraha. Naomba na neema ya msamaha, naomba neema ya kusahau, maana wewe unasamehe na kusahau. Naomba uniwezeshe na mimi fulani leo katika jina la Yesu. Niwezeshe mimi Petro niweze kusamehe na mimi niweze kusahau kama wewe katika jina la Yesu. Nipe mwanzo mpya, nipe neema mpya ya kusonga mbele, maana ni rehema zako Bwana kwamba hatuangamii. Kwa huruma yako tutaokolewa, tutainuliwa katika jina la Yesu. Mungu uliyeinua vizazi na vizazi, naamini hata kizazi hichi cha kwetu utakiinua katika jina la Yesu. Haijalishi 2022 imeonekana ni mwaka wa anguko kwangu, ninaamini 2023 na kusonga mbele, nyakati za kuinuliwa kwangu zinakuja. Ini hali kwenye kitabu cha maisha yangu umeniandikia kuinuliwa. Ninaamini nitainuka, ninaamini nitasimama, ninaamini nitashinda, ninaamini nitaweza, ninaamini nitasimama upya. Kama waliniambia siwezi, naamini ninaenda kuweza, naamini ninaenda kumiliki, naamini ninaenda kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Tamka maneno, mtu wa Mungu, kwa kinywa chako ya kukiri kwamba wewe ni mshindi, ya kukiri kwamba unaweza, ya kukiri kwamba utasimama tena. Kwa nini? Ili hali Mungu yuko upande wako, ili hali nguvu za Mungu ziko pamoja na wewe, ili hali maisha yako yako connected na madhabahu ya Mungu, yameunganishwa na damu ya Yesu, utasimama.